Mtazamaji wa Tazama Nchi Mpya TV, nipende kukaribisha katika kipindi hiki tena cha leo, wakati huu ambao Mungu ametamani tuweze kujifunza maandiko matakatifu, na somo la leo linasema kwa nini unakata tamaa? Tuombe kabla ya kuanza somo letu. Mtakatifu Mungu uliye mbinguni na nchi, tunasema asante kwa nafasi ya pekee ambayo umetupatia masaa tunapoenda kujifunza maandiko matakatifu. Tunakusihi Roho Mtakatifu kwa kiongozi katika jina la Yesu Kristo, amina. Karibu tena katika somo hili ambalo tunakwenda kujifunza kwa nini unakata tamaa. Kwanza, unapokutana na changamoto yoyote ile ambayo katika maisha, unapokutana na changamoto aidha ni ugonjwa, shida katika maisha mbalimbali, fahamu ya kwamba Bwana amekuchagua wewe, unapaswa kuweza kusimama imara katika changamoto ambayo unaipitia. Hata usije ukawaza kwamba kwa nini changamoto zinanikumba mimi. Tusome kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 28 mstari wa 10. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, anasema jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu, uwe hodari ukatende hivi. Hapo Mfalme Daudi alikuwa akitoa maagizo kwa mtoto wake Suleiman ya kwamba awe hodari kwa sababu Bwana amemchagua yeye aweze kuijenga nyumba. Hata hivyo wewe pia umechaguliwa kuweza kuijenga nyumba. Kwa hiyo unapaswa kuwa hodari na kusimama imara, usikate tamaa katika maisha, katika changamoto ambazo zinakutana nazo. Lakini unaweza ukashangaa mtazamaji, kwa nini pia leo nipo katika mazingira haya ya shambani? Tunaposoma kile kitabu cha Mathayo 13 fungu la 24, hebu tuangalie hapa Mathayo 13. Kuna kitu Yesu alikiongelea juu ya wakulima. Mathayo 13 fungu la 24, neno la Bwana linasema hivi: Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, ukupanda mbegu njema katika konde lako, limepata wapi basi magugu? Akamwambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia, mavuno yakusanyeni kwanza, magugu myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanywe ghalani mwangu. Hapa tunaona Yesu alikuwa akitoa mfano wa mkulima ambaye alikuwa na shamba lake zuri, lakini adui akaenda akapanda magugu wakati wa usiku. Katika maisha yetu vipo vyanzo vya uchumi ambavyo ndugu mtazamaji, ambavyo unavitumia katika kuingiza vipato vyako, lakini shetani anaweza akaingiza changamoto na mwisho wa siku vikakuletea shida. Lakini pia wakati mwingine ziko changamoto nyingi, iwe wewe ni mwanafunzi unapita changamoto mbalimbali, tambua ya kwamba adui ndiye ambaye anazileta. Hakuna wewe unaweza ukapanda vitu vyema, lakini adui ndiye ambaye anavileta. Tambua ya kwamba changamoto hazina budi kuja, kama ambavyo huyu mkulima aliweza kupanda mbegu na akapata changamoto. Hata wewe katika maisha yako yoyote yale lazima utapata changamoto. Kwa mfano, hili ni shamba, lakini hapa sisi tumepanda mbegu tu na tumepanda zao tu hapa, hili ni zao la nyachungu, lakini sasa yako magugu ambayo yametokea hapa. Sisi tulikuwa tumelenga nini? Nyanyachungu. Sasa lengo ambalo tunalifanya hapa, ambacho tunakifanya ni kuyaondoa haya magugu na kuacha mmea kuwa nini? Kuwa imara. Sasa katika maisha ya kila siku lazima changamoto utakutana nazo tu. Yaani hautaishi katika dunia hii pasipo kukutana na changamoto yoyote ile. Changamoto zitakapokutokea katika maisha yako, hakikisha unakabiliana nazo, hakikisha unazishinda, hakikisha unaziondoa. Sisi hapa shambani kwetu tunaziondoa changamoto kwa njia, tunaondoa magugu kwa njia ya kupalilia na kutoa magugu. Na ndivyo ambavyo katika maisha yako unapaswa kuziondoa changamoto katika maisha yako. Mungu aweze kukubariki sana. Tuone namna ambavyo katika leo somo letu la kwanza kabisa, je, umewahi kumwambia Mungu mahitaji yako? Mungu anahitaji tumwambie mahitaji yetu. Tukapomwambia mahitaji yetu sisi, hapo ndipo ambapo tutatatua changamoto zetu sisi kama sisi. Hiyo ndio ambayo inaweza kutusaidia sisi na kuwa katika njia ambayo njema. Hebu tusome pia kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 16 fungu la 13. Wakorintho wa kwanza, Mtume Paulo hapa anaongeaje kwa wale wote ambao wanakata tamaa wakati fulani? Wakorintho wa kwanza 16 fungu lake ni la 13. Neno la Bwana linasema hivi: Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Mtume Paulo anatusihi hapa tukeshe, tusimame imara, tufanye kiume, tuwe hodari. Katika changamoto, katika maisha yetu, unapopitia changamoto usikate tamaa, simama imara, fanya kiume. Hapa ametumia kauli ya kiume.
Tunatambua ya kwamba wanaume ndio ambao tuna nguvu nyingi kuliko hata wanawake wakati fulani. Kwa hiyo sasa sisi tunapaswa kufanya mambo yetu kwa usmati, kwa uhalisia na kwa uthubutu wa hali ya juu, kwa ujasiri na kwa namna ambayo itafaa katika maisha yetu. Kwa hiyo simama imara, usikate tamaa katika changamoto. Yaweza kuwa kuna kazi ambayo ulikuwa unatamani uianze, lakini umekatishwa tamaa na mtu. Usikate tamaa, ondoa hiyo changamoto kwa kuishinda. Pambana, simama imara, Mungu ataweza kukupigania. Mchana wakati huu nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukusaidia katika hilo. Kama kuna changamoto ambayo unapitia, Mungu akaweze kukutendea katika maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akusaidie sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment ikiwa ni mara yako ya kwanza kuona katika chaneli yetu hii ya Tazama Nchi Mpya. Na nipende kualika ya kwamba tutaendelea kutoa masomo mbalimbali na yote kwa pamoja yatakuwa yakitujenga katika kuelekea katika ufalme wa mbinguni. Tazama Nchi Mpya TV, hii ndiyo jina la chaneli yetu. Mungu aweze kubariki. Tupate kuomba. Ndugu mtazamaji, nipende kualika uweke usikivu wa hali ya juu ninapokwenda kuomba, namna ambavyo katika maisha changamoto ambazo zinatukuta, Mungu akatupatia ujasiri tukasimame imara kama ambavyo maandiko yake yanasema. Tuombe. Mtakatifu Mungu uliye mbingu na nchi, tunakushukuru kwa somo zuri masaa haya. Tunakusihi Roho yako mwema akatupatie ujasiri wa kuweza kushinda changamoto katika maisha yetu. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amina.